بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وبعد. Tukiendelea na darsa yetu ya safari ya akhira, tuko katika kuchukua maandalizi yake na kuyataja yale ambayo yanaweza yakawa ndio uharibifu wa safari yetu hiyo. Tukianza leo hii, tunaanza na kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Umar ibn al-Khattab, at-tudatu fi kulli shay'in khairun illa fi amri al-akhirah. Anasema kwamba utaratibu na upole katika kila jambo, basi utaratibu huu utakuwa ni jambo la kheri, yani kuto kufanya pupa katika kila jambo, basi hilo ni jambo zuri. Illa fi amri al-akhirah, isipokuwa katika jambo la akhira. Jambo la akhira linatakiwa likimbiliwe, lakini katika mambo mengine yote ya duniani, basi utaratibu, kuchukua hadhar na kutulia, usifanye pupa, ndio inavyotakiwa. Lakini jambo la akhira siku zote linatakiwa likimbiliwe, na haya ni yale ambayo ameyaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hayo neema za akhira washindane wenye kushindana. Kwa kama ni safu ya kwanza, hii ni jambo la akhira, kukimbilia safu ya kwanza. Kwa hata ukimpita mtu maksudi kwamba ukampita kwamba uwai wewe ile nafasi iliyobakia moja, basi nifanya hivyo, na hilo litakuwa ni jambo la kheri kuliko ukamwachia yeye aingie. Hii inaitwa ithar, kwa lugha ya Kiarabu inaitwa ithar. Na ithar maana yake ni kumpendelea mtu lile la kheri ili alimfikie zaidi, au kumpendelea jambo lolote ambalo lina maslaha kwamba alipate yeye kwanza, wewe uchelewe au likose kabisa. Mathalan, mmekwenda pahali, mmepasuliwa madafu munywe, au mmekaribishwa chakula chochote, basi unaweza ukachukua wewe dafu kampa yeye kwamba anza kula. Sasa hii ni jambo la kheri, kwa sababu wewe unapomtanguliza yeye anza wewe, maanake yeye umemtangulizia la duniani, wewe umechukua la wapi? La akhira. Maanake wewe ulivyompa yeye atangulie kunywa dafu au na kunywa kinywaji kingine chochote au chakula chochote au jambo lolote la kheri. Pengine mko katika foleni ya kufuatilia vitu tofauti, hospitali na mambo mengine, vitambulisho, kamwambia bwana, tangulia wewe, japokuwa mimi nimetangulia kuliko wewe, lakini anza wewe. Kwa hiyo umemtanguliza la duniani, wewe umefanya nini? Umechukua la akhira. Lakini katika safu ya kwanza mathalan, au kuna safari ya hija au ya umra, kuna nafasi moja hii kati ya nyinyi wawili, nani atakwenda? Usimwambie mwenzako nenda wewe, mwambie mimi nitakwenda, wala usisubiri kuchelewa kwamba mpaka nani nani atakwenda, hajamaliza kusema niambie mimi nitakwenda, kwa sababu hili ni jambo la akhira, hatangulizwi mtu. Lakini la duniani mtangulizwe mtu, kwa sababu ukimtanguliza wewe utapata la akhira. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema upole na utaratibu katika kila jambo ni kheri, isipokuwa jambo la akhira halitaki kwamba uliendee kidogo kidogo, linatakiwa ulifanye kwa haraka. Wa an Abdullah al-Wahid ibn Safwan qal kunna ma'a al-Hasan fi janaza. Huyu Abdullah ibn Safwan anasema tulikuwa pamoja na Al-Hasan Na ukisikia katajwa Al-Hasan imeachiwa hivi, tambua kwamba ni Al-Hasan al-Basri. Hasan al-Basri ni katika matabi'in, bali ni katika sayyidu tabi'in. Yeye ndio katika mabwana wa matabi'in, alikuwa ni alimu mkubwa sana katika zama zake. Basi anasema tulikuwa pamoja na Hasan al-Basri katika janaza. Janaza maana yake maiti. Faqala, akasema Hasan al-Basri, rahimallahu mra'an amila limithli hadha al-yawm, Allah amrehemu mtu ambaye ametenda kwa ajili ya siku kama ya leo hii, yani siku ya yule maiti, hii siku yake. Basi Allah amlipe kheri yule ambaye aliyetenda kwa ajili ya siku hii ya leo, yani aliyetenda kwa ajili ya mauti yake. Innakum alyawma taqdiruna ala ma la yaqdir alayhi ikhwanakum haula, anasema hakika yenu nyinyi, yani nyinyi mlokuwa hai, mnayaweza ambayo yale wasioyaweza hawa ndugu zenu, yani hawa maiti, min ahli alqubur, katika hawa watu wa makaburini. Faghtanimu sihhata wal faragh qabla yaumi alfazai wal hisab, basi tumieni siha zenu na faragha zenu kabla siku ya fazaa, siku ya hisabu. Pia imepokelewa kutoka kwa Hisham ibn Yahya al-Ghassani an abihi annahu qala ma numtu yawman qattun fahaddathtu nafsi anni astayqidhtu minhu, fahaddathtu nafsi anni astayqidhu minhu. Anasema huyu Hisham ibn Yahya kutoka kwa baba yake ya kwamba baba yake anasema mimi sikulala katu, halafu nikaiambia nafsi yangu kwamba mimi nitaamka. Yani akilala anajua ndio anajiandaa moja kwa moja kwa ajili ya safari ya akhira. Na haya ndio tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unapolala kuna dua unasema, wada'tu jambi wa bika arfa'u fa in amsakta nafsi farhamha. Unamwambia ya Rabbi, mimi nimeweka ubavu wangu hapa kwenye kitanda, sawa, lakini kama utaichukua nafsi yangu irehemu, ya kwamba wewe tayari umejisalimisha kwamba hapa wakati wote mauti yanaweza akaja. Na ukiamka asubuhi kuna sunna ya dua unasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur, kwamba namshukuru Allah ambaye amenihuisha baada ya kwamba ameshanifisha. Kwa hiyo kuamka au kulala ni nusu ya umauti, na kuamka ni mfano wa kufufuliwa. Kwa hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia nyuma, walikuwa wakilala hawajia hadithi hii kwamba iko siku wataamka au kwa usiku asubuhi yake wataamka. Wayaqulu Shumayt ibn Ajlan la takunu aqalla shay'in bilmauti iktiratha, anasema msije mkawa nyinyi ni watu wachache sana wa kuzingatia na kushughulikia suala la umauti. Wa a'dhamu shay'in 'anil mauti ghafla, mkawa nyinyi jambo lenu ambalo kubwa mlolisahau ni umauti. Fama yanzuru alhayyu illa almaut, hakuna kinachomsubiri aliye hai isipokuwa ni umauti. Wama yantadhiru almusafiru illa aldha'n, na msafiri hakuna anachokisubiri au kinachomsubiria msafiri isipokuwa ni safari. Kwa hiyo sisi tuko duniani kama ni wasafiri, tunasubiri safari, na aliye hai anasubiri mauti. Kwa hiyo kama ni hivyo, tusiwe tumeghafilika sana na mauti. Wa an Sulaiman al-Farisi wa an Salman al-Farisi, na Salman al-Farisi sahaba anasema thalathun a'jabatni thumma adhakatni, anasema mambo matatu yamenishangaza kisha yakanichekesha. Muammilu dunya wal mautu yatlubuhu, La kwanza anasema yule ambaye mwenye matumaini ya duniani na mauti yanamtafuta, wa ghafilun wa laysa bimaghfulin anhu. La pili, yeye ameghafilika na huo umauti, lakini mauti hayajaghafilika naye, yanasubiri tu sekunde, saa ifike, tap igonge, ichukue roho yake. Wadahikum mil'a fihi wala yadri asakhitun rabbul alamin alayhi amradin anhu. Watatu anasema, au jambo la tatu ni mchekaji ambaye anacheka, amejaza kinywa chake kwa kucheka, lakini hajui ya kwamba Mola wake, Mola wa ulimwenguni, amemchukia au ameridhia kwake. Yani anacheka lakini hajui Allah kama yuko radhi naye au amemchukia. Wa thalathatun ahzanatni hatta abkatni, anasema na mambo matatu yamenihuzunisha mpaka yakaniliza. Firaqu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa hizbahu wa ahibba. La kwanza ni kutengana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na watu wake na wapenzi wake. Wa haulul mutli', na kishindo cha umauti. Na la tatu, alwuqufu baina yaday rabbi, kusimamishwa mbele ya Mola wangu. La adri ila aljannati yu'maru bi au ila an-nari, nikawa mimi sijui kwamba baada ya kisimamo hicho cha Mola wangu pataamrishwa mimi nipelekwe katika pepo au nipelekwe katika moto. Anasema mambo matatu haya yamenihuzunisha mpaka yakaniliza. Wa an Ibrahima ibn Nashit qala qala li Abu Zur'a ash-Shami, anasema ameniambia mi Abu Zur'a ash-Shami, la aqulanna laka qawlan ma qultuhu li ahadin siwak, anasema nitakwambia leo kauli ambayo sijawahi kumwambia yoyote kabla yako. Ma kharajtu min almasjid mundhu 20 sana, anasema mimi sijawahi kutoka msikitini tokea miaka 20. Yani hivi sasa na umri wa miaka 20, yamepita miaka 20 sijawahi kutoka msikitini. Fahaddathtu nafsi an arji'a ilayhi, nikaiambia nafsi yangu ya kwamba nitarejea kule msikitini. Yani akitoka msikitini amesali sala yoyote atakayokuwa amesali, kama ni adhuhuri, basi hasemi kwamba nafsi yake kwamba nitarejea kuja kusali asiri. Maana yake sio kwamba hataki kusali, a, maana yake ni kwamba akiondoka amesali sala ya kuaga. Sallu salata muwadda'in, musali au salata muwaddi'in, musali sala ya mwenye kuaga. Yani ukisali ujue kwamba hii ni sala yako, pengine inaweza kuwa ni sala yako ya mwisho. Kwa anasema miaka 20 hajawahi kuambia nafsi yake kwamba mimi natoka nitakuja kusali alasiri, alasiri nitakuja kusalia hapa hapa, au magharibi natoka al-isha nitakuja kusalia hapa hapa, tutaonana wakati wa sala al-isha. La, yuko tayari tayari tu yeye na safari ya akhira. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Umar radhiyallahu Allah ziwe juu yake anasema ya kwamba mara moja alitutokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, washamsu ala atrafi saafi, na jua liko katika ncha za makuti ya mtende makavu. Ukiambiwa jua liko katika ncha za makuti ya mtende makavu, maanake kuti la mtende likishakuwa kavu halianguki chini, linakuwa linakatika likining'inia, halianguki kama kuti la mnazi. Kuti la mnazi likishakupea huko likakauka linaanguka zima zima. Makuti ya mtende huwa yanapindika tu kule juu, yanakatika kule juu, yananing'inia, yanapindika, yananing'inia. Na mtende wenyewe hauna urefu kama mnazi. Mtende umefika mbali labda mita 5, mita 6.
Na kuti lake kama litaelemea chini, maanake kuti nalo karibia mita 3, ni nusu ya mtende wenyewe pengine kuti lake. Sasa anasema ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametutokezea wakati jua liko katika ncha za makuti makavu ya mtende, maanake jua linakaribia kuzama, ndio maana yake linakaribia kuzama, liko kimo cha hivi, linaendelea kuzama. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma baqiya min ad-dunya illa mithla ma baqiya min yawmina hadha ila ma madha minhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia hakuna kilichobakia katika dunia isipokuwa ni mfano wa kilichobakia katika siku yenu hii kwa kile kilichopita. Maanake jua liko hapa linazama, yani liko karibia na chini, pengine liko mita 5 mita 6, linazama jua. Sasa nawaambia haijabakia katika hii dunia, yani kumalizika dunia, kusimama kiyama, isipokuwa kama kilichobakia katika hii siku yenu ya leo. Yani hapo ni baada salati al-asr taban, sio kabla salati al-asr. Hiyo ni baada salati al-asr, watu wanatizama kuzama jua kusali magharibi. Kwa anasema kwa muda huu uliobakia mchache ukilinganisha na muda wa siku nzima toka lilivyochomoza jua, ndio muda uliokwenda wa duniani. Yani dunia imeshakwenda mpaka ishafika karibia jua linafanya nini? Linazama. Ni sawa sawa na siku ambayo jua linazama. Yani kama ukiambiwa kama sasa hivi, yani kilichobakia katika dunia kusimama kiyama ni sawa sawa na hichi kilichobakia hivi sasa hivi kuzama jua, ukilinganisha na kile kilichopita tokea asubuhi. Huu ndio mfano aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba dunia imemalizika. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Abi Huraira anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam bu'ithtu ana was-sa'ata kahataini, nimetumwa mimi kuja kwenu, yani ni mtume pamoja na kiyama kahataini, kama vidole hivi viwili. Akaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kidole cha shahada na kidole cha kati, yani baina yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kiyama ni baina ya mwanya uliobakia baina ya kidole cha shahada na kidole cha kati. Yani huyu Mtume katumwa sallallahu alaihi wasallam na kiyama ni hichi, maanake hakuna kilichobakia. Yani yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ujio wake ni dalili katika dalili za kiyama ya kwamba hakuna mtume mwingine. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao yeye na babake, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mali walidunya wa mali dunya wa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi na dunia wapi na wapi, na dunia na mie ni wapi na wapi. Sentensi hii ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hana habari na dunia, yeye focus yake yote anatizama akhira, yani mimi na dunia wapi na wapi. Hii ndio maana ya mali walidunia, walidunia wa mali. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi kwake, ma mithli wa mithlu dunya illa karakibin sara fi yaumi saifin, anasema mfano wangu mimi na dunia ni sawa sawa na mfano wa msafiri ambaye ametembea katika safari yake katika kipindi cha jua kali. Fastadhalla tahta shajaratin sa'atan minan nahar thumma raha wa tarakaha, yule bwana jua lilivyokwisha kumpata akatafuta kivuli cha mti akapumzika, halafu tena akanyanyuka akaendelea na safari yake. Huu ni mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaupiga mfano wake yeye na dunia, kwa sababu msafiri akiwa ameshapigwa na jua, anapokaa katika kivuli hakai eti kwa kustarehe, anakaa kwa kuvuta pumzi na nguvu nyingine za kuendelea na safari yake. Kwa hiyo hapotezi muda mrefu pale.
Akishakupata kile alichokitaka cha nguvu ya kuendelea na safari yake, anaendelea na safari yake. Waqala Al-Hasan, wama atala abdu al-amal illa asaa al-amal. Anasema ma atala abdun al-amal, hajarefusha mja yoyote matarajio, illa asaa al-amal, isipokuwa matendo yake yatakuwa mabaya. Ukishakuwa na matarajio marefu duniani kwamba utaishi sana, basi wewe utakuwa na jeuri, kwa sababu unajiona kama hufi. Wewe utadhulumu kwa sababu unajiona bado unao muda wa kuja kutubia. Kwa hiyo mwenye matarajio marefu mara nyingi matendo yake yanakuwa mabaya. An Saleh Ibn Rustum qala sami'tu al-Hasan yaqul, anaelezea huyu Saleh ibn Rustum anasema nimemsikia Al-Hasan yaqul. Unamuona Al-Hasan anatajwa sana, ilikuwa ni katika zahidi mkubwa, ni mtu ambaye ni alimu mkubwa, alafu ni mtu ambaye ana juhudi kubwa sana za akhira. Dunia yeye kwake yeye nafasi yake ni ndogo sana. Anasema nimemsikia Al-Hasan akisema rahimallahu rajulan lam yaghurruhu kathratu ma yara min kathrati nnas, Allah amrehemu yule mtu ambaye hajahajalika na yale ambayo anawaona watu wamehadalika nayo, kwamba watu wengi wanafanya hivi. Kwa hiyo akahadalika kwamba watu wengi wanafanya hivi na mimi niingie katika mkumbo. Yeye manake sio bendera ya kufuata upepo. Sasa anasema Allah amrehemu mtu huyu, kwa sababu ukiwafuata wengi watakupotoza. Ibnu Adam innaka tamutu wahdak, anasema ewe mwanadamu, wewe unakufa peke yako. Watadkhulu alqabra wahdak, na kaburini utaingia peke yako. Watubathu wahdak, na utafufuliwa peke yako. Watuhasabu wahdak, na utahesabiwa peke yako. Ibn Adama wa anta ya ibn Adama wa anta alma'niyu wa iyyaka yurad, anamwambia ewe mwanadamu, wewe ndio uliokusudiwa. Kwa hiyo ikiwa wewe utakufa peke yako, kaburini peke yako, utafufuliwa peke yako, utahesabiwa peke yako, maanake makusudio ni wewe. Sasa kwa nini ughururike, uhadadike kwa kuwafuata watu kwamba madamu watu wengi wanafanya na mimi nifanye? Tizama nafsi yako peke yako, kila mmoja atahesabiwa. Laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mutatujia kila mmoja peke yake, hakuna atakayekuja na mwenzake, hakuna muombezi wala hakuna kukusaidia chochote. Wakana yaqul, na alikuwa akisema Al-Hasan Al-Basri, haqiqun ala man arifa al-mauta, ala man arifa anna al-mauta mawridahu, anasema inastahiki kwa yule ambaye anayejua ya kwamba mauti ndiyo njia yake, walqiyamati maw'idahu, na ahadi yake ni qiyama, walwuqufu baina yaday aljabbari mashhadahu, na ya kwamba kusimamishwa mbele ya yule Jabbar mwenye pawa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mashhadi yake, yani ndiyo siku yake ya kushuhudisha kwa yale yote aliyoyatenda. An tatula fi dunya hasratuhu, inastahiki zaidi kwa mtu mwenye mambo kama haya ya kwamba mauti ndio mwisho wake na kiyama ndio mauidi yake na kwamba atasimamishwa mbele ya Allah, basi inastahiki kwake yeye yale masikitiko yake kurefuka. Antatula fi dunya hasratahu, yani masikitiko yake katika dunia kurefuka. Wa fil amali salihi raghbatahu, na kwamba mapendekezo yake na hamu yake iwe katika matendo mema. Wa an Hisham an al-Hasan, na Hisham naye anasimulia kutoka kwa Hasan al-Basri qala ma akthara abdun dhikra al-maut illa raa dhalika fi amalihi, anasema hatokithirisha mja kukumbuka mauti isipokuwa Kumbukumbu zake hizo za mauti zitaonekana katika athari ya matendo yake. Yaani yoyote atakayekuwa anakithirisha sana kukumbuka mauti, basi utamuona tuwe matendo yake yanaelekea kuwa matendo mema, kwa sababu yuko katika maandalizi, anajijua wakati wote ataondoka. Kwa hiyo inabidi wakati wote yuko katika maandalizi. Waada al-Hasanu alilan, na mara moja huyu Hasan al-Basri alikwenda kumkagua mgonjwa. Fawafaqahu wa huwa fil maut, alipokwenda kumkagua yule mgonjwa, enda kumtembelea, ikasadifu alipokwenda kumtizama yule mgonjwa akawa sasa yuko katika sakarati al-maut. Waraa taqallubahu wa shiddata ma nazala bihi, Hasan al-Basri akawa anamuona vile anavyohangaika kugeuka katika ile sakarati al-mauti yake na tabu anayoipata iliyomteremkia kwa wakati ule, shida anayoipata. Falamma rajaa ila darihi, alivyorudi bwana Hasan al-Basri, yani yule kule kamwacha, manake ndio kamalizika, kafa, imemaliza umri wake, umemaliza mbele ya macho yake Hasan al-Basri. Alivyorejea kwake, qaddamu lahu ta'aman, watu wake walimletea chakula. Bila shaka pilikuwa pengine ni wakati ambao anastahiki aletewe chakula, kama mimi na wewe tunaporejea nyumbani time za saa 8 saa 9 cha mchana hujala, manake watu wako watakufanya nini? Watakuletea chakula. Kama ulirejea saa 3 usiku utasogezewa chakula. Kwa hiyo na yeye akasogezewa chakula kwa muda huo aliorejea. Faqala alaikum bita'amikum wa sharabikum, akaambia chukueni chakula chenu na kinywaji chenu. Fa inni raaitu musra'an la budda li minhu, anasema mimi nimemuona leo mtu anakufa na mimi sina budi na siku kama ile. Wala azalu a'malu hatta alqahu, anasema na sitaacha kufanya matendo mimi mpaka nikakutane nayo ile mauti. Yani vile alivyomuona ilitosha kwake ni mauidha, na hali aliyorudi nayo ikawa hataki hata chakula, na akachukua azma ya kwamba ataendelea yeye kutenda matendo mpaka akakutana na siku hiyo ya mauti. Wataakhara ani taami ayaman hatta lutifa bihi faakal, na akaacha kula kwa siku kadhaa, akawa hali mpaka watu wakamwonea huruma wakambembeleza, ndio akala. Kwa hiyo tukiambiwa mambo kama haya unaweza tukaona dah, huyu labda akachanganyikiwa, amepata fadhaa na mshtuko wa kile alichokiona. Si akili yake, hapana, ni akili yake. Lakini hawa watu walikuwa ile daraja yao ya yaqini ya mambo ya akhira iko juu. Kwa hiyo akaona kwamba hii masala ya kula ni mambo ya duniani, wacha mimi nielekee katika maandalizi yangu ya akhira. Yani hata ule muda wa kula anaona kama anaupoteza. Sasa sijui alikaa siku ngapi akawa hajala, mpaka watu wakamwonea huruma, maanake tayari pengine hali ameanza kudhofu na nini, wakambembeleza akala. Wakana yaqul, na alikuwa Al-Hasan akisema, ibadallah inna Allaha subhanahu lam yaj'al li a'malikum ajala duna al-maut. Alikuwa akisema, anawaambia, enyi waja wa Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia kwa matendo yenu muda wa kumalizika. Yani mwanadamu hajawekewa muda wa mpaka wa kutenda matendo yaliyokuwa mema, kwamba hapo ukifikia steji hii ndiyo basi. Hakuna alichowekewa mpaka wake isipokuwa mauti. Mauti ndio mwisho wa matendo ya mja. Fa alaikum bilmudawamati fa innahu jalla thanauhu yaqul, basi ikiwa hamjawekewa mpaka wa kutenda, basi ni juu yenu kudumisha kutenda yaliyokuwa mema, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka mauti yakujie. Kwa hiyo mtu anatakiwa aabudu mtawalia, Akiwa katika harakati zake za maisha, akiwa mchana usiku, akiwa kitandani katika maradhi, yani muda wote mtu anatakiwa atende kwa ajili ya akhira yake. Waraa Alhasan sheikhan fi janazatin, na pia Hasan huyu huyu Albasri alimuona mtu mzima katika mazishi. Falamma faragha min ad-dafn, alipomaliza katika kuzika, qala lahu Alhasan, Alhasan akamwambia yule mtu mzima, ya sheikh, as'aluka birabbika atadhunnu anna hadha almayyit yawaddu an yuradda ila ad-dunya fayazida min amalihi as-salih wa yastaghfiru Allah min dhunubihi as-salifa. Akamwambia, ewe mzee, unadhania huyu maiti anatamani ya kwamba arejeshwe duniani ili azidishe matendo mema na afanye istighfari, kutaka msamaha kwa Mola wake kutokana na madhambi yake yaliyotangulia? Wewe unadhania kwamba hayo anayataka huyu maiti? Faqala sheikh, yule mzee akasema, Allahumma na'am, ndiyo, huyu maiti ndicho anachokitaka, lazima hapo alipo anatamani arudishwe ili aje kutenda matendo mema. Faqala Alhasan, Alhasan akasema, fama baluna la nakunu ka hadha almayit, kama ikiwa ni hivyo, tunajua kwamba ni hivyo, kwa nini sisi tusiwe kama mfano wa maiti huyu? Yani mfano wake nini? Ikawa tunatamani tuongeze nini? Matendo mema. Sasa yeye huyu anatamani kuongeza matendo mema, lakini hawezi tena kurudi. Kwa nini sisi tusio mfano wake, wakati bado tuna uhai wetu, tusifikie wakati ule aliyofikia yeye tukatenda matendo mema? Thumma nsarafa wa huwa yaqul, baada ya kumuuliza suala hilo na kusema maneno hayo, Bwana Al-Hasan Al-Basri akaondoka huko akawa anasema, ayya mau'idhatin, ni mawaidha yaliyoje! Yani haya mauti ni mawaidha yaliyoje! Wama anfa'uha law kana bilqulubi hayatun, na ni mawaidha yenye manufaa yaliyoje lau kama nafsi zingekuwa na uhai. Yani nafsi zingekuwa na uhai, basi mauti ni mawaidha yaliyofikia mpaka wa mwisho. Akasema, walakin la hayata liman tunadi. Hii ni sentence wanatumia Waarabu, ni mfano wa sentence ambayo tunatumia sisi katika Kiswahili pale unaposema ni sawa sawa na mbuzi kumpigia gitaa. Maanake nini? Maanake kile utakachokisema kwa mtu huyo hakina maana. Maanake mbuzi ukimpigia gitaa hafahamu kwamba acheze. Sasa ndio hii la hayata liman tunadi, yani hakuna uhai kwa yule unayemwita. Yani mtu unamwita wewe kisha kufa, unatarajia atakujibu? Ndio akasema hii aya mauti ni mauidha aliyoje, lakini ni sawa sawa kama unampigia mbuzi gitaa. Tukiendelea na safari yetu ya akhira, mtunzi ameweka aya za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwekwa katika Suratul Qiyama. Anasema, ayahsabu linsan an yutraka suda, hivyo anataraji mwanadamu ya kwamba aachwe tu hivi hivi, kwamba kaumbwa kaletwa duniani kaneemeshwa, hakuna amri wala hakuna makatazo, aachwe afanye anavyotaka. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, je, huyu mwanadamu hakuwa ni tone la manii ambalo lilomiminwa? Maana yake asili ya mwanadamu ni hiyo. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha akawa ni kitone cha damu, yani yale manii, mbegu za uzazi zilipoingia katika fuko la uzazi la akina mama, zikabadilika baada ya siku kupita, ikawa ni kitonge cha damu. Fakhalaqa fasawa, kisha ikapita mapito mengine ya nyama na nini. Baadaye Allah akavisha, akatengeneza mifupa, akaivisha nyama. Fakhalaqa fasawa, Allah akamuumba mwanadamu huyu akamtengeneza kisawa sawa. Faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha, katika kitone hicho cha manii akajalia Allah subhanahu wa ta'ala mbea mbili ya mwanamme na mwanamke, wakaumbwa wanaume wanadamu wa kiume na wa kike. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, huyu aliyefanya hivi, aliyemuumba mwanadamu katika hatua hizo zilizopita, huyu si mwenye kuweza huyu kuja kumfufua tena huyu maiti au maiti kuja kuwafufua, wakati yeye ndo aliwaumba walikuwa hawapo. Sasa leo kuwarejesha tu kwa mfano waliokuwa upo ndo atashindwa? Kwa hiyo asitarajie mwanadamu kama kaumbwa bure bure tu, akae duniani afanye anachokitaka, alafu akishakufa ndiyo basi yamekwisha. Hilo halipo. An Qaqa ibn Ajlan qal, Bwana Qaqa ibn Ajlan anasema khataba Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alikhutubia, fahamida Allah ta'ala wa athna alayhi, kama ilivyo desturi ya khutba, akamsifu Allah subhanahu, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na akamsifu. Wakala, kisha baada ya kutanguliza shukrani akasema, ayuha nnas, enyi watu, innakum lam tukhlaqu abatha, hakika yenu hamkuumbwa bure bure hivi, walan tutraku suda, na mkawa mmeachwa tu, hakuna chochote kinachoendelea, hakuna maamuru, hakuna makatazo. Wa inna lakum mi'adan yajma'ukum Allahu lilhukmi fikum walfasli fima bainakum, na hakika nyinyi mnayo ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, miadi ambayo Allah atakukushanyeni kwa ajili ya kukuhukumuni na kutoa maamuzi juu yenu baina yenu. Fakhaba wa shaqiya abdun akhrajahu Allahu min rahmatihi allati wasi'at kulla shay, ameharibikiwa, amekula khasara na amekuwa muovu yule mja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa katika rehema zake, rehema ambazo zimeenea kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehema zangu zimeenea katika kila kitu. Sasa kama rehema za Allah zimeenea katika kila kitu, sasa alafu mtu anakuja anakosa rehema hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema mtu huyu amekula hasara kubwa. Wa jannatahu allati arduha as-samawati wal ard, kisha Allah pia mtu huyo akamtoa katika pepo yake, pepo ambayo ukubwa wake ni baina mbingu na ardhi, yani upana wake ni baina mbingu na ardhi. Sasa kama pepo ina upana baina mbingu na ardhi, unajua baina mbingu na ardhi ndio ukubwa tunaojua sisi wanadamu, hakuna ukubwa mwingine tunaoweza kuupigia mfano. Yani hatuujui kiuhakika ina ukubwa gani, lakini ndio ukubwa wa mwisho tunaoweza kuuzungumza hapa duniani katika akili zetu, kwamba urefu wa mwisho kabisa tunaojua sisi wanadamu ni baina mbingu na ardhi. Sasa urefu huo ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndio upana wa nini? Wa pepo. Sasa urefu wa pepo utakuwaje? Maanake hakusema Allah watuluha ma baina samai wal ard, kwamba urefu wa mbingu baina, urefu wa pepo ni baina mbingu na ardhi. La, kasema upana, na upana ni mdogo kuliko urefu.
Sasa anasema ya kwamba Umar ibn Abdul Aziz amekula hasara yule mtu ambaye ameikosa pepo ambayo upana wake ni baina ya mbingu na ardhi, kaikosa pepo hiyo. Wa innama yakunu al-amanu ghadan liman khafa Allah wa atqa, na si vinginevyo salama kesho itakuwa kwa yule ambaye amemwogopa Allah na akamcha. Wabaa qalilan bikathir, na akauza machache kidogo, akauza kidogo kwa kingi. Kidogo ni kipi? Dunia ni ndogo, popote itakapokuwa, chochote utakachokumiliki hapa duniani ni kidogo. Kwa hiyo ukakiuza kile, umemuuzia nani? Umemuuzia Allah subhanahu wa ta'ala. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Kwa hiyo umekiuza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hichi kidogo kwa ajili ya kupata chingi. Chingi ni akhira, kitu ambacho hakishi, la yanqati'u naimuha, neema zake akhira hazikatiki. Kwa anasema fabaa qalilan bikathir wa faniyan bibaqi, na akakiuza kile kinachomalizika kwa kinachobaki, yani akatoa dunia yake ambayo inamalizika kwa ajili ya akhira yake ambayo inabaki. Wa shaqwatan bisaada, na akatupilia mbali uovu kwa ajili ya kupata saada ya milele ya akhira. Ala tarauna annakum fi aslabi alhalikin, nyinyi hamjioni ya kwamba nyinyi mmetoka katika migongo muko katika mtiririko alhalikin, ya wale ambao wenye kuangamia, wenye kufa. Halaka inaleta maana ya kuangamia na inaleta maana ya kufa. Nyinyi hao waliokutangulieni wote washafanya nini? Washaondoka duniani. Wasayakhlifuhu ba'dakum albaqun, na nyinyi mlokuweko mtaondoka, watakuja wengine kuja kushika nafasi zenu, wale watakaokuja kubaki. Ala tarauna annakum fi kulli yawmin tushayyi'una ghadiyan au raihan ila Allah, hivyo hamuoni nyie kila siku mnasindikiza asubuhi na jioni kuwapeleka wafu katika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad qada nahba, waliokuwa wameshamaliza umri wao. Wanqataa amala, na matarajio yao yameshakatika. Fayad'unahu fi batni sad'in min al-ard, halafu hawa watu mnakwenda kuwaeka katika mwanandani za ardhi. Ghaira musadin wala mumahad, mwanandani ambayo haijawekewa mto wala haijaandaliwa. Kad khalaa al-aslab wa faraqa al-ahbab, wamesha achana nazo zile ngawira walizopata duniani. Wa faraqa al-ahbab, na washatengana na wapenzi wao. Warajaha al-hisab, na hesabu yao imeshafikia au hisabu zao zimeshachawanyika zote, yani yale mahesabu yao ya duniani yameshaparaganyika. Waimullahi inni la aqulu lakum maqalati hadhi, anasema na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yangu mimi nakwambieni maneno haya. Wama a'lamu ahadan minkum min adh-dhunubi akthara mimma a'lam, anasema wala sijui, simjui yoyote miongoni mwenu aliyekuwa na madhambi mengi kuliko ninavyojijua mimi, mimma a'lamu min nafsi, kuliko ninavyojua nafsi yangu. Yani mimi sio kwamba nakwambieni haya ya kwamba eti mimi ndo msafi sana au mtakasifu sana. Mimi nakwambieni haya ilhali ya kwamba simjui mwenye madhambi mengi kuliko ninavyojijua nafsi yangu.
Walakinaha sunanun min Allahi adila, lakini huu ndio mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala uliokuwa sawa. Amara fiha bitaatihi, Allah ameamrisha katika mwenendo huu, ameamrisha tumtii yeye. Wanaha fiha an masiyati, na akatukataza katika kumuasi. Wa astaghfirullah, akamalizia maneno yake na namtaka msamaha Allah. Wa wadaa kummahu ala wajhi, kisha akachukua Umar ibn Abdul Aziz akachukua kummahu, yani mkono wa kanzu yake akauweka katika uso wake. Fabaka hatta lathaqat lihiyatahu, akalia mpaka ndevu zake zikaroana na machozi. Fama adat ila majlisihi hatta mata rahimahullah, basi tokea siku hiyo hakurejea tena katika sehemu yake. Yeye huyu Umar ibn Abdul Aziz ni alikuwa khalifatul mu'minin, amirul mu'minin, ni kiongozi wa waumini. Toka baada ya kutoa khutba hiyo hakurejea tena katika position yake mpaka amefariki. Bila shaka alipatwa pengine na kama homa fulani, hakuweza tena kurudi katika kazi zake za kawaida mpaka mauti yakamjia. Wa anil Hasan, na kutoka kwa Hasan al-Basri qala ad-dunya thalathatu ayyam. Bwana Hasan al-Basri anasema dunia ni siku tatu. Amma amsin faqad dhahaba bima fihi, siku ya kwanza ni ile siku ya jana ambayo imeshafanya nini? Imeshakwenda zake na yale yaliyofungamana nayo. Yaani kama ulifanya kheri ya jana ishakwenda, kama jana ulifanya shari, shari ishafanya nini? Maasi ishaondoka siku na mambo yake. Hii ni siku moja, ndio dunia hii. Wa amma ghadan fala'allaka la tudrikuhu, siku ya pili ya dunia ni kesho, na hii ya kesho huenda usiifikie wewe, yani ukamalizika umri wako kabla ya kesho. Falyauma laka fa'mal fihi, na siku ya tatu ni leo. Hii ndio siku ya tatu, basi tenda katika siku hii, kwa sababu kama ya jana uliishi na imepita na yaliyopita nayo, kama umetenda mema fa ni'ma wa biha, lakini kama hukuweza kufanya chochote au ulifanya hayo uliyofanya hukuweza kufanya kwa wingi, ulisoma Qur'ani pengine juzuu moja au kurasa moja, basi huwezi kuongeza kwamba ukasema hizi nyingine leo nazifanya kwa ajili ya jana nalipiza. Huwezi, ishapita hiyo, na ya kesho huna dhamana nayo. Na siku ya tatu ni hii ya leo, itendee kwa vile inavyostahili. Waqala Ruh ibn al-Mudrik wa huwa ala al-minbar, na bwana mmoja anaitwa Ruh ibn al-Mudrik alisema wakati yeye yupo juu ya mimbar, alana qabla an tasqima fataghni, anasema alan, yani tenda hivi sasa kabla hujapata maradhi ukadhoofika. Watahrima fatubla, na tenda leo kabla hujakonga ukachakaa. Thumma tamutu fatunsa, tenda leo baadaye utakuja kufa utasahulika. Thumma tuqbaru fatubla, kisha utazikwa utachakaa umalizike. Thumma tub'athu fatuhya, kisha utafufuliwa utarudishiwa tena uhai wako. Thumma tuhdharu fatud'a, kisha utahudhurishwa utaitwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuqafu fatujza, kisha utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utalipwa. Bima qaddamta wa amdait, utalipwa kwa yale uliyoyatanguliza na uliyoyapitisha. Wa adhhabta fa afnait min mubiqati sayiatik, na yale uliyoyapitisha ukayamaliza katika yale maovu yenye kukuangamiza. Wa mutalafiyati shahwatik, Na yale ambayo yaliyozunguka matamanio yako. Falana alana wa antum salimun, anasisitiza anasema hivi sasa, hivi sasa, hali ya kuwa nyinyi mko salama, bado hamjaumwa, bado hamjazeeka, bado hamjafa. Anasema mwenye kitabu rahimallahu a'dhumuna nusibat fi rahimallah a'dhuman nusibat fi ta'ati wantasabat. Anasema Allah airehemu mifupa ambayo imesimamishwa kwa ajili ya taa ikasimama. Yani mifupa manake ni mwili huo. Janna alayhi al-layl falamma tamakkana wa thabata kullama dhakarat jahannam rahabat wa harabat. Anasema pameingia usiku, ilipomakinika ikathibiti mifupa hiyo, na kila ilipokumbuka jahannam basi ilipatwa na hofu na ikakimbia. Yani huyu ni mtu manake ambaye amesimamisha mwili wake kwa ajili ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila pale ambapo anapokumbuka jahannam basi huikimbia jahannam akahofu. Wa kullama tasawwarat dhunubuha nahat alaiha wa nadabat, na kila pale ambapo anapokumbuka madhambi yake basi hulia na nini yule mtu akifa huomboleza, hulia na huomboleza kila anapokumbuka yale madhambi yake yanamliza. Kana Ibn Mas'ud yabki hatta akhadha kaffaihi min dumu'ihi farama biha. Sahaba Ibn Mas'ud naye alikuwa akitokezea akianza kulia kwa ajili ya akhira yake, basi mpaka huwa anakushanya viganja vyake viwili akalia hivi mpaka baadaye hujaa machozi, alafu akayamwaga. Ni kuonesha jinsi gani alivyokuwa akilia sana. Na hivi ndio masahaba tumetangulia, tumemwona Umar ibn al-Khattab katika darsa ya mwanzo ya kwamba Umar ibn al-Khattab alifanya michirizi ya kwenye macho kwa ajili ya kulia. Naye Abdullah ibn Abbas naye alifanya weusi chini ya macho kwa ajili ya kulia sana. Naye Abdullah ibn Mas'ud ndio tunaambiwa ya kwamba alikuwa anajaza machozi katika viganja vyake alafu akiyamwaga. Wa kana Abdullah ibn Umar yabki hatta inshaffat dumu'ahu wa qalasat aynah. Na Abdullah ibn Umar alikuwa akilia hatta nashafat dumu'ah, analia mpaka machozi yanakauka, yanakuwa hayapo tena, inabaki inatoka sauti tu, lakini machozi hakuna. Waqalasat ainah, na macho yake huwa yanasinyaa. Wabaka Hisham ad-Dustuwani, na Hisham alikuwa analia, alilia hata fasadat ainah. Huyu bwana alilia mpaka macho yake yakaharibika. Kanat maftuhatan la yubsiru laha, macho yake yaliharibika, yalikuwa yako macho lakini alikuwa haoni, yani macho yako wazi hivi lakini haoni kwa kulia sana mpaka amepofuka. Wa kana al-Fudailu qad alafa al-bukaa. Fudail naye Fudail ibn Iyad katika maulama wakubwa na mazuhadi wakubwa, anasema alizoea yeye kulia. Farubbama baka fi naumihi fayasma'uhu ahlu dar. Fudaili huyu alifika wakati mwingine alikuwa analia mpaka usingizini, yani kalala analia, kama unavyomuona mtu amelala anaweseka kwa ndoto anazoziona. Basi huyu bwana Fudail ilikuwa saa nyingine analala, watu wanamuona analia katika usingizi wake, mpaka wanasikia watu nyumbani, wanasikia mtu analia, wakaenda kumtizama, wanamkuta Fudaili amelala, lakini huku analia. Wayaqulu Shumayt ibn Ajlan ayuha almughtarru bituli suhbati, Ayuha almughtarru bituli sihhatihi, anasema ewe mwenye kuhadalika kwa siha yako, kwa urefu wa siha yako ilikuwa nzuri. Ama raaita mayitan qattun min ghairi saqmin, hivyo wewe hujawahi kumwona mtu amekufa katu, hujawahi kumwona mtu amekufa pasi na kuumwa. Ayuha almughtarru bituli almuhla, ewe mwenye kuhadalika kwa kuwa umepewa umri mrefu. Ama raita maakhudhan min ghairi udda, hujamuona mtu ambaye amechukuliwa, yani amekufa, mauti amemchukua pasi na maandalizi. Innaka law fakkarta fi tuli umrika lanasita ma qad taqaddama min ladhatik. Anasema lau kama ungefikiria bituli umrik, kwa umri wako mrefu, basi ungesahau yale yaliyotangulia katika starehe za dunia. Yani wewe ungefikiria kwamba hayo ambayo uliotanguliza katika starehe yote takriban ungekuwa ushayasahau, machache ungeweza kuyakumbuka, kuonesha kwamba starehe ya kidunia ni starehe yenye kupita tu, itapita, utastarehe kidogo alafu utasahau. Abisihhati taqtarun, anasema hivyo mnahadalika kwa siha. Am bituli alafiyati tamrahun, au mnafurahia kwa afya zenu kuwa refu. Am lilmauti ta'manun, au mnadhamana na mauti. Ama ala malaki lmauti tajtariun, au mna ushupavu wa kupambana na malakul maut. Inna malaka almaut idha jaa lam yamna'hu minka tharwata malik, hakika malakul maut, malaika wa mauti atakapokujia hakuna kitakachomzuia, sio mali yako itakayoweza kumzuia. Yani we huwezi mali yako ukaitumia kumzuia malakul maut. Wala kathratu ihtishadik, wala kuwa na watu wengi wewe labda wanakulinda wako na wewe kila wakati, hilo litamzuia malakul mauti kuchukua roho yake? La, hicho hakiwezi kumzuia. Ama alimta anna sa'ata almaut dhata kurbin wa ghusas, hivyo hujui kwamba ikifika saa ya mauti, ule wakati wa mauti una huzuni kubwa na dhiki iliyokuwa kubwa, wa nadamatin ala tafrit, na ikifika saa hiyo ya mauti utakuwa na majuto ya yale mapungufu ambayo uliyafanya. Thumma yaqul, kisha akasema, rahima Allahu abdan amila lisaati almaut, Allah amrehemu mja ambaye ametenda kwa ajili ya saa yake ya mauti yake. Rahima Allahu abdan amila lima ba'da almaut, Allah amrehemu mja ambaye ametenda kwa ajili ya yale yanayokuja baada ya mauti. Rahima Allahu abdan nadhara linafsihi qabla nuzuli almaut, amrehemu mja ambaye ameitizama nafsi yake akaihisabu nafsi yake kabla hajamfikia mauti. Kisha ananukuu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, kwa hakika ulikuwa katika mghafiliko wa haya, yani haya mauti. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Wewe ulikuwa umeghafilika na haya mauti kwa sababu ulikuwa huyaona, lakini leo hii tumeondosha pazia mbele ya macho yako. Fabasaruka alyawma hadid, jicho lako leo ni kali sana, unaona kila kitu, unaona malaika, unaona pepo, unaona moto, unaona adhabu, unaona neema, unaona kila kitu, unaona yale ambayo wenzako waliokuwa duniani hawayaoni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya Ndio tunaotakiwa mimi na nyinyi tuyachukulie maandalizi, ili kwamba isije kafika siku hiyo ya mauti ikawa sisi tukakumbwa na huzuni kwa yale ambayo tulioleta mapungufu. Huu ndio wakati wa kutenda. Hapa duniani ndiyo sehemu ya matendo na akhera ndiyo sehemu ya kulipa. Umri wako ndiyo rasilimali ya akhera yako. Ukiweza kuitumia vizuri rasilimali hii, utaweza kuvuna akhera faida yake, lakini ukiizembea rasilimali hii utakuwa umepoteza akhera yako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kutenda yaliyokuwa mema na kutuepusha katika maasia mpaka ikifika siku yetu ya kufa tusife isipokuwa hali ya kuwa ni Waislamu. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.